Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wanakwambia bwana, Tanga kunani, ndiyo habari ya mjini. Dar es Salaam Africans hii leo wanakwenda kupambania pointi 3 dhidi ya Coastal Union kwenye kiwanja ambacho ni kigumu huko Mkwakwani. Kiwanja cha Mkwakwani tunafahamu jinsi ambavyo kimekuwa ni kigumu kupata pointi 3, lakini Dar es Salaam Africans wanakwenda kupambania pointi 3. Kocha Cedric Kaze hii leo amekuja na mfumo wa tofauti. Ametumia mfumo wa 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili. Tuanze na nafasi ya golikipa. Nambari 1 kwenye mchezo wa leo, Faruku Shikalo anaendelea kuaminiwa na kocha Cedric Kaze. Faruku Shikalo kutokana na ubora ambao ameuonyesha kwenye michezo ya hivi karibuni, hivyo leo moja kwa moja anaaminiwa kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Faruku Shikalo atacheza nambari 1. Nambari 2, Kibwana Shomari. Kijana Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi hiyo kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Licha ya kutoitwa kwenye kikosi cha taifa cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini bado kwa upande wake ameonyesha kiwango kikubwa ndani ya msimu huu, na ndicho ambacho kinamfanya endelee kuendelea kusalia kwenye nafasi hiyo. Hivyo atacheza nambari 2. Nambari 3, Yasin Mustafa. Yasin Mustafa, mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa na uhakika wa kuendelea kuaminiwa kwenye nafasi hiyo. Hivyo kwa upande wa kocha Cedric Kaze amekuwa ana mtu mwingine wa kuendelea kumchezesha kwenye eneo hilo. Adeyum Saleh majeruhi kwa upande wake anamsumbua, hivyo moja kwa moja anaendelea kuaminiwa. Lakini pia nambari 4, Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa taifa ya Tanzania, Taifa Stars, beki wa Tanzania Bakari Nondo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu jinsi ambavyo washambuliaji wengi wamekuwa wanapata tabu pale ambapo wanakutana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto atacheza nambari 4. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwepo na Lamine Moro. Lamine Moro, beki kisiki kutoka huko nchini Ghana, moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara hivyo sasa. Hivyo Lamine Moro anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini pia kiungo mkabaji hii leo moja kwa moja Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe anaaminiwa kuendelea kusalia kwenye eneo hilo huku akicheza kwenye ubora wa hali ya juu kwenye michezo yote. Mukoko Tonombe moja kwa moja atacheza namba 6. Lakini pia kiungo mchezeshaji kwenye mchezo wa leo atacheza Fei Toto, Feisal Salum Toto. Lakini pia winga wa kulia atacheza Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda tunafahamu ubora wake, tunafahamu mikimbio yake, jinsi ambavyo klabu ya Dar es Salaam Africans wamekuwa wananufaika naye. Kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, Tuisila Kisinda ndiye ambaye alitoa pasi ya goli.
Hivyo pia kwenye mchezo wa leo wanakwenda kumtazama kutokana na ubora wake na umakini wake pale ambapo anakuwa uwanjani. Hivyo leo moja kwa moja atacheza winga namba 7, lakini pia namba 11 atacheza Deus Kaseke. Atacheza akitokea kushoto, lakini pia wakati mwingine atakuwa akitokea katikati, yani mshambuliaji namba 10 atakuwa anakuja pembeni. Hivyo Deus Kaseke atakuwa na majukumu mawili kwenye mchezo wa hii leo, kucheza katikati lakini pia na kucheza pembeni. Washambuliaji watacheza wawili, yani nambari 10 atacheza Michael Sarpong, yani atacheza nyuma ya mshambuliaji nambari 9. Michael Sarpong amekuwa hana bahati ya kuweza kufunga, lakini anapokuwa uwanjani kuna vitu vingi ambavyo amekuwa anawaofa klabu ya Yanga. Hivyo Cedric Kaze anamwamini moja kwa moja kwenye mchezo wa leo, huku mshambuliaji nambari 9 atacheza Fiston Abdul Razak. Fiston Abdul Razak moja kwa moja anaaminiwa kucheza namba 9. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umakini wake, lakini bado vitu vingi ambavyo anavihitaji mashabiki wa Yanga bado hawajaweza kupata, lakini ni moja ya washambuliaji wazuri ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Mfumo wa 4-4-4-2, yani nambari 1 Faruku Shikalo, 2 Kibwana Shomari, 3 Yasini Mustafa, 4 Bakari Nondo, 5 Lamine Moro, 6 Mukoko Tonombe, 7 Tuisila Kisinda, nambari 8 Faisal Salum Mtoto, 9 Fiston Abdul Razak, 10 Michael Sarpong, 11 Deus Kaseke. Je, kwa kikosi hiki kwa upande wako unadhani Yanga watatoboa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito JR presenter, na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Tukutane Mkwakwani, Tanga kunani.